Fungua kwenye kitabu kile cha Yohana 8 mstari ule wa kwanza kabisa na kuendelea.
Wa kwanza, walikwenda kila mtu nyumbani kwake,
Ndio. Walikwenda kila mtu nyumbani kwake,
naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mzeituni.
Naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha.
Hata asubuhi ilipokucha, ndiyo, na watu wote wakamwendea.
Waandishi na Mafarisayo
Waandishi na Mafarisayo
wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, "Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
ndiyo, wakamweka katikati, wakamwambiaje? Mwalimu, Mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa anazini.
Basi katika Torati ya Musa
Basi katika Torati ya Musa
alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii.
Basi katika Torati ya Musa alituamuru kuwapiga katika mawe namna hii.
Nawe wasemaje?"
Nawe wasemaje?
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki.
Ili wapate sababu ya kumshtaki. Hebu shangilia jina lenye power. Unaweza ukasukuma watu watatu ukawaambia, unaelewa wewe? Unaelewa wewe? Unaelewa? Ujio wa Yesu ulikuwa ni tofauti na Musa. Ujio wa Yesu ulikuwa ni tofauti na Ibrahimu. Ujio wa Yesu ulikuwa ni tofauti na Eliya. Ujio wa Yesu ulikuwa ni tofauti na Yohana. Ujio wa Yesu ulikuwa ni ujio wa kusamehe dhambi, ulikuwa ni ujio wa kusamehe yaliyoshindikana, ulikuwa ni ujio wa kufuta maovu, ulikuwa ni ujio wa kuwapeleka watu viwango vingine, waliokuwa chini kupandishwa juu, waliokuwa wamelala kuamshwa, waliokuwa vipofu kupata kuona tena, waliokuwa wawezi kupata kuweza tena. Huo ndio uliokuwa ujio wa Yesu. Nataka nikwambie jioni ya leo, huyu Yesu yeye kwa wakati ule alisimama kama mwanasheria. Mwanasheria yuko hivi, ukienda kwake unaeleza madhambi yako yote, unamwambia mwanasheria, mimi Bwana nimeiba, mimi Bwana nimebaka, naomba utumie vifungo vyako ili nisiweze kufungwa. Yesu Kristo akisimama katika nafasi hiyo anaanza kukutetea. Jioni ya leo niwaone watu wanaosema tupo tayari kumpata huyo mwanasheria, kumpata huyo mwanasheria anayebadilisha, anayegeuza yale yaliyoshindikana yakawezekana. Huyu ndiye Yesu ninayemhubiri kwenye jukwaa hili.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati kijijini kwetu wameingia watu fulani, wanawaroga watu, wanajifanya kwamba wao wanaweza kurogoroa watu. Walipofika kijijini, yule mganga mkuu akawa anasema ili mapepo yapande, vijana wakaniwashie bangi. Na mimi kipindi hicho nikiwa nimechanganyikiwa kisawasawa kwa shetani, nikachukua msokoto nikaenda nao kwa mara ya kwanza, nikafika kwenye moto, nikakamata lile limti ambalo lina moto likijinga, nikavuta pafu ya kwanza, nikavuta ya pili, nikaanza kutembea sehemu ambayo ni tambarare, naona kama ina mashimo, nikawa natembea. Nafika nyumbani, nikamwona mama amekaa mlangoni, naona mguu wake kama tuta namna hii, naona mguu wake mrefu. Namwambia mama nipishe. Mama ananiambia we ruka tu hapo. Nikamwambia mama mimi siwezi. Mama ananiambia we ruka tu. Nikaruka juu, nikaingia ndani. Nimeingia kwenda kulala, naona chumba kama mnani, ukuta na ukuta unanisogelea. Nikaanza kujinyoosha, naona unakuja, nikajinyoosha, naona tena unakuja. Kumbe mama alikuwa ananiona, akasema we.
Kijana, kwani una nini? Niliposema au ni bangi niliyovuta nini, nikajiona nipo sawa sawa, nikaenda nikaoga, mchakato ukaendelea, nikaja Dar es Salaam, nikapanda treni. Nilipopanda hiyo treni sina nauli mwanangu, sielewi naenda kwa nani. Nikaingia kwenye treni, sina tiketi, sina chochote. Askari wakija huku tunarudi nyuma. Nikakutana na mashabiki wakienda mbele tunaenda nao, wakiwa wanakagua tunarudi nao, mpaka nikafika posta. Nilipofika posta nikatembea, kumbe ilikuwa ni safari ya wokovu mpaka kwa Dr. Nabii Kennedy Mwasumi. Nilipofika pale, huyu baba akanilea, akanifundisha, na mimi nikapata kuokoka. Nikakutana na rafiki zangu, tukakaa nao, nikaendelea kuishi katika maisha hayo. Huyu Yesu amenitendea maajabu, huyu Yesu ameniokoa. Alikonitoa mimi ningefia jela, alikonitoa mimi ningeishia pabaya, lakini Yesu akaninyakua kutoka kwenye midomo ya Ibilisi. Jioni ya leo apatikane mtu mmoja anayesema Yesu nikumbatie. Ushangilie jina lenye pawa linalowatoa watu. Ye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu Yesu ni mwanasheria.
Yes.
Inawezekana kwenye ukoo wako walisema huyu hataolewa. Ukifika kwa Yesu hamna kesi. Inawezekana walisema mama hautopata mtoto. Ukifika kwa Yesu kesi zinafutwa. Inawezekana walikutamkia hautofanikiwa. Ukija kwa Yesu hamna kesi, hamna kesi. Hebu shangilia jina, shangilia jina, shangilia jina lenye pawa kubwa laweza kuhamisha milima.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nisikilize nikwambie, huyu Yesu wakati hawa walipomsogelea wakaanza kuulizana, huyo mtu ni wa namna gani?
Yes.
Ngoja tukamjaribu tuone kama anaweza kuturuhusu tumpige kwa mawe. Yule wa kwanza akaanza kueleza, bwana mkubwa, katika Torati ya Musa walituruhusu kwamba tuwapige kwa mawe namna hii. Kwa maana nyingine, alichukua jiwe akasema, kwenye Torati ya Musa alituamuru tuwapige kwa mawe namna hii. Yesu anashangaa sema, namna gani? Namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwani bwana mkubwa hujaelewa? Alituruhusu tuwapige namna hii. Yesu alipoona, kwa kuwa yeye ni wa huruma, kwa kuwa yeye anachojua ni kusamehe, kwa kuwa yeye anachojua ni kusamehe na sio kuhukumu. Wakati wa Yesu wazinzi walipata msamaha, walevi walipata msamaha, wachawi walipata msamaha, walioua waliosamehewa, waliofanya mabaya walisamehewa, walioiba walisamehewa.
Yes. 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 Ndio.
Hata kwako jioni ya leo inawezekana ukasamehewa.
Leo inawezekana. Yes.
Hata jioni ya leo kwako inawezekana. Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Jioni ya leo inawezekana unatembea na msiba kwa sababu kwenye ukoo wako walimwaga damu ya kuku, kwa sababu kwenye ukoo wako walimwaga damu ya ndama. Nataka nikwambie, ukija kwa Yesu jioni ya leo, hiyo kesi inafutwa kwa damu yake, hiyo kesi inafutwa kwa damu yake.
Amen.
Kuna watu tupo nao hapa nyumbani kwao hakuna hata Biblia.
Ndio. Yes.
Kuna wengine ni wachungaji hapa.
Yes.
Ukiuliza historia atakwambia babu yake na babu yake alikuwa mwabudu mizimu.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini walipookolewa kesi zao zikafutwa.
Yes. Zikafutwa.
Walipookolewa Kesi zao zikafutwa, wakahamishwa na kuletwa sehemu nyingine.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Na wewe kwako jioni ya leo inawezekana.
Amen. Inawezekana.
Anza kutafakari kwenye moyo wako, ni mambo mangapi ambayo yamefanyika kuanzia asubuhi mpaka jioni ya leo. Anza kutafakari kwenye ukoo wako. Inawezekana mtoto wa kwanza akizaliwa kwenu ni lazima kufa. Nataka nikwambie, nimemleta Yesu ambaye atasimama kama mwanasheria. Ukimkubali jioni ya leo, kama ulikuwa unazaa mapooza, utazaa ngazirili mwanangu.
Sogea mbele.
Yes.
Sogea mbele.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sogea mbele Mama Amina. Na we mama nani umelala? Na mtoto naye anataka kuona wokovu. Baba pale.
Kama moyo wako kuwa mgumu, shingo ikiwa ngumu, ipo siku itavunjika. Unaweza ukajua salio la kwenye simu yako, lakini salio la miaka yako huwezi kujua. Huwezi kupiga nyota mia na ngapi ukauliza kwamba nimebaki na miaka mingapi. Huwezi kujua baada ya hapa wewe utakuwa na. Inawezekana wewe unaendesha chombo cha moto, upo barabarani kutwa nzima, ajali nyingi zinatokea. Wapo watu walipanda pikipiki kama ya kwako, walipopita kwenye barabara hiyo walikufa. Kuna wengine walipanda magari uliyoyapanda wewe, walipopita kwenye barabara hiyo walikufa. Lakini jiulize leo, wewe ni mzima. Je, wewe ndo unapumua vizuri kuliko wale? Au wewe ndo unakula vizuri kuliko wale? Sema jioni ya leo, jioni ya leo nimeokoka, nimeokoka. Jioni ya leo Yesu, Yesu, nikumbuke kwenye biashara yangu, nikumbuke Yesu kwenye ndoa yangu, nikumbuke Yesu kwa watoto wangu, nikumbuke Yesu kwenye mashamba, nikumbuke Yesu. Roho za kichawi zinazonifuatilia leo, bye bye, leo bye bye, leo bye bye. Nimekombolewa, nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Fumba macho yako. Wewe ambaye hujapata neema ya wokovu,
ni hasara, upate faida. Nisikilize nikwambie jioni ya leo, unaweza ukaona mtoto wa kiume akaoa, yule mtoto wako wa kiume akifariki, yule mwanamke uchungu atakao kuwa nao, hatalia kwa sababu amepoteza mume, lakini wewe mzazi utalia kwa sababu umempoteza mtoto. Kwa nini unalia mama? Ni kwa sababu huwezi kupata mtoto mwingine kama yule, lakini huyu aliyefiwa na mume anaweza kupata mwanaume mwingine hapo hapo. Sikiliza nikwambie mama, Biblia yangu inaniambia Mungu wetu hataki hata mmoja apotee. Unapopotea Mungu wetu anahuzunika, Mungu wetu analia, naye anasema kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba nabisha hodi, nabisha hodi, mtu akinifungulia nitaingia ndani yake. Warumi wanaambiwa kwamba na wasifu huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Inawezekana mama, inawezekana baba, umelaaniwa na wazazi wako, lakini jioni ya leo ukija kwa Yesu hakuna kesi. Wewe unayesema mchungaji, nimekubali, nimekubali jioni ya leo, inua mkono wako juu kabisa kuliko wote. Wewe nisikilize, inawezekana una dini yako safi, unasali kwa mchungaji nani safi, lakini hujaokoka.
Sikia,
Unaweza ukawa unaimba kwaya. Nataka nikwambie, kwaya bila Yesu ni kuoga bila sabuni, hauwezi kutakata.